Mwanzoni wakati wakatoka Wasafi alikuwa akitoa nyimbo kama zinafanana na Boss na Diamond.
Kipindi kile ya.
Yes, lakini nikalizungumza hilo, lakini baadaye nafikiri na yeye alikaa akaona na management yake inabidi sasa awe Harmonize, kwamba mtu akisikiza nyimbo ya Diamond ajue huyu ni Diamond, huyu ni Harmonize, huyu ni Rayvanny, huyu ni Mbosso, huyu ushaelewa. Hilo kalifanyia kazi, kafanikiwa kwenye hilo. Hata kutoka kwake Wasafi ni pengo kubwa. Mimi nilishuhudia kwa sababu dalili za yeye kutaka kutoka wa WCB ilianzia Mwanza 2019 Wasafi Festival. Kwa hiyo kuanza kuonyesha kwamba nataka kutoka Wasafi ilitokea Wasafi Festival Mwanza. Kwa hiyo mimi nilikuwepo, nilishuhudia kila kitu.
Wewe ulishuhudia kabisa.
Kwa hiyo sio nilisikia, niliona, nilishuhudia kila kitu na nikaona, kwa sababu viongozi wa Wasafi na Diamond mwenyewe tulikuwa close. Kwa hiyo maongezi walikuwa wanayaongea tukiwa meza moja kuhusu huo namna anavyotaka kutoka na anakuwa na jembe ni jembe. Tulikuwa tuna discuss hayo pamoja. Kwa hiyo niliona kabisa kwamba huzuni na machungu na maumivu ya Harmonize kutoka WCB yalikuwa ni makubwa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, e bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute kaka yangu kama mnavyomuona Konki Master. Leo anakwenda kuzungumza mambo mbalimbali, lakini pia mwenendo mzima wa mziki wa Bongo Flava Tanzania unaendaje kwa sasa? E bwana, bro Konki Master, habari saizi bro?
Mzuka mwingi, karibuni sana.
Mzuka kabisa.
Kama kawaida naona tu Dar es Salaam mvua zinashuka, baada ya mvua kukatika na joto linawaka kama kawaida yetu, kwa sababu tumezungukwa na bahari sio?
Mimi nina bilioni 1.
Yeah man, ni jambo la kawaida. Bado tuko hai, mambas must be done. This is revolution must be done. We live your life man. You punch me once, I punch you triple.
Ulisema kwamba unamiliki bilioni 1.
Yeah, ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida kabisa. Kuna watu wengine hatupendi tu mbwembwe hivi shana, lakini maisha yanasonga kama kawaida. Vikwazo, vizingiti, mashimo wamechimba, lakini wanadumbukia wao, si tunavuka sababu ya kudra zake Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndio mfalme pekee, ndio maana simuhitaji Mungu, namhitaji Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mmiliki wa mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana na sisi wanadamu. Kwa hiyo ukiishi maisha chini ya mwamvuli wa Mwenyezi Mungu siku zote wewe ni mshindi, kwa sababu hajawahi kushindwa, hajawahi kuangushwa wala kuzimwa. Kwa hiyo kama una mimi maadui zangu hawezi kunizima, kuniangusha wala kunishinda, kwa sababu naishi, natembea, nafanya kazi kwa chini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio haki na ukweli, na haki na ukweli siku zote ni ushindi, na uongo sio ushindi.
Nakumbuka siku ya kwanza uliozungumza kwamba unamiliki bilioni 1, wengi walikupinga kwamba Dudubaya wewe ni muongo, huna uwezo wa kumiliki bilioni 1 benki.
Ya, ni kwa mtu ambaye akili zake zinamtuma hivyo. Unajua wewe ukiwa na 100 unafikiri na wengine wana 100, ukiwa na milioni na wengine wana milioni. Kuna watu unakuta hata unapanda naye daladala lakini ni tajiri mkubwa. Nafikiri ulishatembea, wewe sio mtoto mdogo, ulishaelewa. Unakuta mtu ana mahoteli makubwa lakini ukiambiwa ndio yule pale huwezi kuamini. Sio kila mtu anapenda kujishow off, kujionyesha na vitu kama hivyo. Kila mtu ana staili ya maisha yake. Kwa hiyo anayeamini amini, asiamini aende. Lakini mimi kwa sababu Mwenyezi Mungu ni tajiri na mimi ni tajiri hapa duniani.
Konki Master bwana, hukuonekana kwenye mapokezi ya mwanamuziki Harmonize akitokea Marekani kuja Tanzania. Shamla shamla zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Mwamba katua, anajiita Twiga, alitua airport akiwa na tuzo zake tatu ambazo zinajulikana kama African Entertainment Award USA. Dudubaya hujaonekana kwenda kumpokea mdogo wako pale airport. Labda shida iko wapi ama kuna kitu gani ambacho kilisababisha wewe kutokuonekana kumpokea Harmonize? Karibu.
So mimi mwenyewe mpaka tumeonana hapa. Haya ni mazingira ya ni Tegeta, si ndio? Nyinyi mmenitaka tufanye interview Sinza na sehemu zingine. Tumekuwa tukipishana kwa sababu nilikuwa Arusha, nikaja mpaka Bagamoyo, nikarudi nikawa hapa Tegeta, ndio maana nikaambia njoni Tegeta tufanye interview. Kwa hiyo sikuwepo mjini huko kati kwa sababu ya pilika pilika zangu na harakati zangu. So Si kwa ubaya mimi kukosekana kwenye mapokezi, lakini kusema tu big up kwake, hongera kwake, keep it up Harmonize inatosha. Na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na azidi kumfungulia njia kwenye mazito na magumu. Mwenyezi Mungu ayageuze yawe mepesi kwenye njia yake na kipaji chake, kwa sababu mtoa talanta, mtoa vipaji ni Mwenyezi Mungu, na muziki ni vita. Mimi ni mmoja wa watu tulio ma legend, tulio mafounder wa Bongo Flava, tulio izaa Bongo Flava, umeshanielewa? Kwa hiyo najua changamoto na mazito na magumu na vita na figisu za kila aina kwenye sanaa, tofauti na mashabiki wakituona majukwani, wakituona kwenye TV, wanajua kila muda tuko na furaha. Wao mashabiki wanaamini siku zote ni wakati wa kucheka, lakini maisha siku zote toka umezaliwa, hata kama umezaliwa kwenye familia ya matilionea, huwezi ukacheka milele. Toka tumboni mwa mamako mpaka unakuja kufa eti wewe ni wa kucheka cheka. Hata mabilionea kuna nyakati za huzuni, nyakati za changamoto, moto na mateso na vitu kama hivyo na shida mbalimbali. So sikuwepo, si kwa ubaya, nilikuwa kwenye ratiba zangu zingine.
Yaani unavyomuona tu Harmonize ni mwanamuziki wa aina gani?
Ana talent kubwa, big talent toka akiwa WCB. Kila mtu alikuwa anamkubali, hata bosi wake alikuwa anamkubali. Hata kutoka kwake Wasafi ni pengo kubwa. Mimi nilishuhudia kwa sababu dalili za yeye kutaka kutoka wa WCB ilianzia Mwanza 2019 Wasafi Festival. Kwa hiyo kuanza kuonyesha kwamba nataka kutoka Wasafi ilitokea Wasafi Festival Mwanza. Kwa hiyo mimi nilikuwepo, nilishuhudia kila kitu.
Wewe ulishuhudia kabisa.
Kwa hiyo sio nilisikia, niliona, nilishuhudia kila kitu na nikaona, kwa sababu viongozi wa Wasafi na Diamond mwenyewe tulikuwa close. Kwa hiyo maongezi walikuwa wanayaongea tukiwa meza moja kuhusu huo namna anavyotaka kutoka na anakuwa na jembe ni jembe. Tulikuwa tuna discuss hayo pamoja. Kwa hiyo niliona kabisa kwamba huzuni na machungu na maumivu ya Harmonize kutoka WCB yalikuwa ni makubwa, kuongea kwa kiukweli. Kwa hiyo na ilionekana kwamba Diamond kipenzi chake kikubwa alikuwa ni Harmonize. Kwa hiyo kuondokewa na mtu unayempenda katika familia yako ni maumivu makubwa. So ana kipaji kikubwa, ana uwezo wa kuandika, ana sauti nzuri, mbunifu, creativity ni kitu bora sana.
Wengi walizungumza kwamba Harmonize anashangilia hizo tuzo lakini tuzo hazina mashiko. Wewe ulijisikiaje Harmonize anavyokosolewa kwamba tuzo hazina mashiko?
Kama waliongea ni mashabiki wa upande mwingine au ni mashabiki mandazi au ni mandindindi wasiojua kitu chochote, kwa sababu Tanzania tuna ushabiki mandazi au ndindindi wa kwamba mimi ni Yanga. Hata kama msimu huo Simba inafanya vizuri, basi mshabiki wa Yanga ni kuiponda tu Simba, kutokubali mazuri ya Simba. Kama yeye ni Simba, Yanga inafanya vizuri, yeye shabiki wa Simba ni kuiponda tu Yanga. Shanaelewa vizuri. Hata kama Yanga imeshinda anapo mmebebwa, mmebebwa. Ndo ushamba na ujinga wa mashabiki wa Kitanzania. Hawana ile kukubali kwamba this season Yanga wako vizuri. Kwa mfano mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki, lakini hata tulivyopigwa 5-5 5-0 5-1 sikushangaa, sababu Yanga anajua kuanzia golini, defense mpaka midfield walivyo wengi pale. Yanga ilivyo sasa hivi, striker anaweza kafunga na midfield wakafunga kama wakina Aziz Ki na wengine, ushanielewa? Kwa hiyo ni timu ambayo imejipanga kuanzia first namba 1 mpaka namba 11. Sasa ni lazima ufikie hatua kama unaujua mpira ukubali wapinzani wetu sasa hivi nini ni wazuri. Kwa mfano sasa hivi uiweke Man City na Manchester United, unategemea dabi kama ile nani atashinda? Si Man City tu atashinda, sababu wako kwenye fire, wako kwenye peak. Manchester United haiko hivyo, labda inajitafuta. Sasa wewe kwa sababu ni Manchester United utasema hakuna Man City wana, wewe una akili vizuri. Kwa hiyo mashabiki kama hawa, kama ni mashabiki, kama kuna msanii anasema tuzo hizi hazina mashiko, basi na yeye atafute za kwake zenye mashiko. Ushanielewa vizuri? Lakini mimi nasema dogo amedeserve kuchukua hizo tuzo tatu, Bigo aendelee kusaka zingine. Yeah.
Kwa hiyo ile kauli ya Baba Levo kwamba tuzo hazina nguvu yoyote ulionaje?
Nikiangalia tu sifa za Harmonize na Baba Levo ziko mbali sana. Ushanielewa? Ziko mbali sana. Baba Levo hajawahi kuchukua tuzo zote ya kimataifa na hata za hapa ndani.
Baba Levo hajawahi kupata kupiga mashow makubwa nje ya nchi. Sisi tushazunguka maulaya ma wapi, ushanielewa vizuri, akina Harmonize wanapiga mashow kama hayo. Yeye ndo anaanza. Kwa hiyo kama unaanza alafu unakuwa mtu kaenda Marekani kachukua tuzo unakuwa unaponda, apunguze uchawa kidogo. Kwenye ukweli unasifia. Pasipo sehemu ya stahili kusifiwa unasema reality kwamba hapa sipo. Lakini anakosea na anachemka, uchawa usipitilize sana. Bosi bora nife mimi we ubaki. Sasa we ukifa wewe unafaidika nini bosi amebaki? Alafu mtu anasema eti bosi haozi. Yaani haya maisha wanaoimba sasa hivi ya vijana ndo maisha ambayo yapo kihalisia, kwamba anawaza leo ni Ijumaa, nitakunywa wapi, nitakula wapi, bosi yuko wapi, bosi nina demu mkali nataka nije naye. Ndio maisha yao. Atakula, atakunywa, atagewa pale 50,000, 30,000, karudi nyumbani kesho kanunua pamba mpya, huyo hapo yuko baba. Yani tunaoitaga mdananda. Ushaelewa sasa? Kwa hiyo haya maisha wanaoimba bosi sijui lipa bili sijui nini, hatujala kabisa. Ni maisha halisi ya machawa, ni maisha halisi ya mdananda. Eti mtu anakuambia bosi akifa ozi. Ulishawahi kuona kuna mtu anakufa ozi?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.